Oi, mambo vipi? Mshikaji wako hapa Ramalove Huncho. Karibu sana kwenye BongoLeo ya About Bongo TV, kipande pekee ambacho tunakusogezea stori kubwa za siku ambazo zimefanya poa kutokea Bongo. Karibu sana. Leo tarehe 4 mwezi wa 3 2026 tumeamka na stori ya kile ambacho kinaendelea kati ya Rayvanny na aliyewahi kuwa msanii wake Mac Voice. Kipindi cha nyuma kidogo Rayvanny alifanyiwa mahojiano na East Africa Radio kupitia kipindi cha Planet Bongo, akaulizwa kile ambacho kinaendelea kati yake na Mac Voice, kwa maana ya kwamba ukimya ulikuwa mkubwa, kazi hazitoki, shows hakuna na hakukuwa na majibu yoyote, Mac Voice yuko wapi? Rayvanny alifunguka ya kwamba yeye na Mac Voice wako sawa kwa sababu kwanza Mac Voice ni msanii wake, lakini pia Mac Voice ni kama mdogo wake, kwa hiyo hakuna namna nyingine yoyote wanayoweza kwenda tofauti. Lakini Rayvanny aliongezea kwamba tatizo limekuwa kubwa upande wa Mac Voice, kwa maana ya kwamba amekuwa mara nyingi hafuati utaratibu wa label. Aligusia pia swala la chaka tu chaka, shows ambazo Mac Voice alikuwa anazifanya bila uongozi wa Next Level Music kuwa na taarifa nazo. Mengi ambayo alifunguka Rayvanny, upande wa Mac Voice alikuwa kimya, hakuna chochote ambacho alikitolea majibu wala ufafanuzi. Sasa leo kupitia Mjini FM, mwanetu Mac Voice alikuwa anafanyiwa interview na kwa mara ya kwanza amefunguka kila ambacho kilitokea kati yake yeye na aliyewahi kuwa bosi wake kupitia lebo ya Next Level Music. Ni mengi ambayo ameongea mwanetu Mac Voice. Kwa sasa Mac Voice amedai ya kwamba kuanzia mitandao ya kijamii kwa maana ya account za Instagram, TikTok zote zimeshikiliwa na Next Level Music. Hakuna account yoyote ambayo yeye ana access nayo, wala YouTube hajui nini kinaingia nini kinatoka. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki? Unahisi nani yupo sahihi kwenye ambacho amekifanya? Je, ni Rayvanny kumfukuza Mac Voice Next Level Music ama Mac Voice kuamua kuweka wazi kile ambacho kimetokea kati yake na Rayvanny mpaka kufikia hatua ambayo hawako sawa tena? Na hilo ni kwa mujibu wa Mac Voice mwenyewe, amedai ya kwamba hawezi kudanganya, hayupo sawa tena na Rayvanny na wala ule ukaribu ama ushikaji ambao ulikuwepo mwanzoni haupo tena. Kwenye hii story nataka nipate maoni yako kidogo. Wewe unaichukuliaje? Wewe unaionaje? Tumezoea ya kwamba kibongobongo tunapokaribia mfungo, iwe ni wa mwezi mtukufu wa Ramadhan au mfungo wa Kwaresma kwa Wakristo, umekuwa ni mwezi ama kipindi ambacho kazi nyingi sana za sanaa zinasimama, kwa maana ya kwamba ni mwezi ambao hautategemea kuona purukushani nyingi za wasanii kutoa ngoma, kufanya shows, tours hapa na pale, skendo, kiki and all the stuff. Lakini Ramadhani hii 2026 inawezekana imekuja kitofauti kidogo, na anayeleta huu tofauti ni Konde Boy Harmonize. Disemba 2025 tarehe 26, Harmonize aliachia official visualizer ya ngoma yake ambayo ameshirikiana na Mbosso. Ni kwa mara ya kwanza pia Harmonize na Mbosso wamekutana kwenye ngoma ya pamoja wakiwa wawili, achana na projects ambazo walizifanya wakiwa WCB ambazo zilihusisha wasanii wote wa lebo ya WCB. Sasa baada ya kutoa official visualizer ambayo imefanya poa kinoma noma, ina almost views kama milioni 8 huko YouTube. Ni moja kati ya ngoma ambayo imependwa, imefunga mwaka na kufungua mwaka 2026 vizuri kinoma noma. Lakini baada ya ile official visualizer, wengi walikuwa wanasubiri official video ya hiyo ngoma, lini itatoka, nini watakiona kwenye hiyo video baada ya hawa jamaa kuwa kama wamekamiana kwenye audio, nini watakifanya kwenye video. Sasa baada ya kufika huu mwezi wa mfungo, tulitegemea labda baada ya mwezi wa Ramadhan, Kwaresma zimeisha, tungeipata video ya leo Harmonize featuring Mbosso. Lakini cha ajabu leo Harmonize ametusanua ya kwamba usiku wa leo video ya leo ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu sana itakuwa inatoka rasmi. Kumbuka bado tupo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, bado tupo pia kwenye mfungo wa Kwaresma, lakini katikati ya yote hayo Harmonize anaachia video ya ngoma yake. Nataka nisikie maoni yako, nataka nisikie kutoka kwako. Unahisi ni sahihi kwa msanii kuachia kazi kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuna Kwaresma pia hapo katikati, ama unahisi ni kosa kidogo, ni kipindi ambacho kinahitaji kuachwa kidogo, kinahitaji kupishwa mambo mengine ya kiimani, alafu baada ya hapo maisha mengine yaendelee? Niwekee komenti yako chini na nitapita nayo.
Leo kwenye Instagram kumetapakaa picha za mtoto wa msanii aliyewahi kuwa katika lebo ya Konde Music Worldwide ya Harmonize, namzungumzia Ibra ambaye sasa hivi anamiliki Oya We Gang. Ibra yupo kwenye mahusiano na mwanadada anafahamika kama Hafsa Masud, ila mjini Instagram anatumia jina la Mama Africa. Wamekuwa kwenye mahusiano ambayo yameelekea mpaka kwenye ndoa. Unapowazungumzia Ibra na Hafsa, unamzungumzia mtu na mke wake, unawazungumzia wanandoa. Sasa walibahatika kupata mtoto ambaye jana alikuwa anatimiza miezi 4, na Ibra alitumia nafasi hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kupost ya kwamba anafurahi kucelebrate miezi 4 ya mtoto wake hapa duniani. Lakini kilichochukua attention ya watu wengi, kilichofanya picha hizi zisambae sana, tumezoea utaratibu wa kibongobongo. Unapokuwa umepata mtoto, kuna muda watu wamejiwekea kabla ya kuonyesha sura ya mtoto rasmi mbele za watu. Yani kuna muda ukipita ndio watoto wamekuwa wanapostiwa sura, kumuona anafananaje and all the stuffs. Lakini kwa Ibra imekuwa ni tofauti sana. Miezi 4 tu ambao mtoto ameitimiza, kwa Ibra imetosha kabisa kuionyesha dunia sura ya mwanae, na watu wengi wamekuwa wakishare hizo picha. Wapo ambao wanalalamika ya kwamba hakutakiwa kumuonyesha mtoto mapema, hakutakiwa kuionyesha sura yake mapema, angeendelea kumficha labda mpaka muda fulani hivi. Lakini wapo pia ambao wanahisi Ibra amejibania riziki kwenye issue ya endorsement, issue ya matangazo, kwa sababu tumezoea pia watoto wa wasanii ama watu maarufu wanapokuwa demand yao ni kubwa mtandaoni, wanatamani kuonekana, watu wanatamani kuona sura zao wanafananaje. Imekuwa pia ni nafasi ambayo makampuni makubwa yamekuwa yakiitumia kwa ajili ya kutumia sura za watoto hao kwa ajili ya biashara zaidi. Ilishawahi kutokea kwa watoto wa Zari, ilishawahi pia kutokea kwa Nandy, na imetokea pia kwa watoto wengi sana kibongobongo ambao sura zao zilitumika kibiashara kwa sababu tu hawakuonekana mapema mtandaoni, hawakuonyeshwa mapema mtandaoni. Lakini kwa Ibra ni miezi 4 tu ameamua kuweka wazi sura ya mwanaye mtandaoni na yuko proud kinoma noma. Ni picha ambazo zimetembea, ni picha ambazo zimekuja na maswali mengi sana. Kila mtu amekuwa na mtazamo wake. Wapo ambao wanaamini ni sahihi kumuonyesha mtoto sura yake mtandaoni mapema hivi, na wapo ambao wameona kama Ibra amezingua hapa, angempa mtoto hata time kidogo amwepushe na walimwengu. Sijui walimwengu ni wakina nani. That's all kwenye Bongo Leo ya About Bongo TV. Mshikaji wako Rama Love Huncho. Jukumu langu ni kuhakikisha kwamba stori zote ambazo umezimiss, stori zote ambazo umepishana nazo na kusogezea kupitia Bongo Leo ya About Bongo TV. Point ya msingi, usiache kukaa karibu na sisi kupitia YouTube, tafuta About Bongo TV. Make sure umesubscribe, umelike na utuachie pia comment yako pale. Tuguse pia kwenye Instagram @aboutbongotv kwa infos, updates na interviews kali kila siku. Mimi ni mshikaji wako Rama Love Huncho.
About Bongo TV.